11 mwezi huu wa pili mwaka 2023. Sisi kwetu Mheshimiwa Waziri ni mwaka huu wa historia. Mwaka wa historia kwa sababu Mheshimiwa Waziri, sisi hatupoi. Mbeya kila siku ni kazi tu, hakuna kulala. Na hii inajidhihirisha sisi wana Mbeya ni utulivu uliotukuka. Na wakati mwingine tunatulia kutokana na jina lenyewe la Dr. Tulia. Kwa hiyo ni waase wazazi mjitahidi sana kutoa majina ambayo yanasadifu maudhui yake. Usitoe jina ambalo sitalitaja hapa. Kwa hiyo twende na majina ambayo yanayoweka kama vile Dr. Tulia. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Spika. Mbeya oye! Mheshimiwa Waziri, kipekee kabisa nikushukuru wewe kwa kuja hapa kusaini huu mkataba wa maji leo. Mkoa huu wa Mbeya kwa kukamilisha hii miradi ya maji hii 48 ambayo imetajwa na viongozi wetu hapa ambao wanashughulikia masuala ya maji, ndugu yangu CPA Kayange pamoja na katibu mkuu wa maji pamoja na viongozi wengine kama vile Engineer Hasi. Wote hawa wanajua miradi ya 48 ikikamilika tutakuwa na uhakika wa maji. Tuachane na jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya ni asilimia zaidi ya 100 maji watakuwa wameshayapata. Lakini kwa mkoa mzima wa Mbeya tutakuwa tunapata maji zaidi ya asilimia 90 baada ya kukamilika mradi huu. Maana yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais ambaye sisi kama wana Mbeya tunatambua mchango wake, ni rais kwa kweli tumeona ni rais ambaye anatujali wana Mbeya kutuletea miradi mikubwa ya kimkakati. Mradi huu wa maji Mheshimiwa Rais anakwenda kutoa zaidi ya bilioni 107, hapo ni kwamba na bilioni 2 za mkandarasi mshauri. Hivyo basi, na fedha hizi zinaanza kutolewa kwa fedha za ndani. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye amedhamiria kutatua matatizo ya wananchi wa Mbeya. Lakini pia amedhamiria kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu hapa tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM, sio ya chama kingine, tuelewane. Tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na rangi yake ni kijani na njano, na suruali yake wakati mwingine tunatumia nyeusi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna rangi nyingine zile. Sisi tuna rangi ya kijani, njano na rangi nyeusi kidogo, ndugu yangu Mrodi amevaa pale. Maana yake ni kwamba tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM. Lakini jambo lingine, wana Mbeya, kwa niaba ya wana Mbeya wote wa wilaya zote, wilaya zetu 5 na halmashauri 7, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea miradi hii. Lakini na sisi tunamwambia kwamba Mheshimiwa Rais, siku zote tunarudia, nilianzia kule Kizimkazi Zanzibar alipotualika kwenye Kizimkazi Day, nikamwambia Mheshimiwa Rais, kwa mkoa wa Mbeya lala usingizi tu, tayari sisi tuna majibu yetu tayari kiganjani. Majibu yetu tunakwenda kuyafungua kwenye Boxing Day ambayo itakuwa mwaka 2025. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na majibu yenyewe sio majibu hasi, ni majibu positive ambayo ni majibu mazuri sana. Wana Mbeya hawa tofauti na zamani. Zamani tulikuwa na mihemko mingi, lakini sasa hivi wana Mbeya wametulia tuli kabisa. Wanasubiri mwaka 2025 wampe majawabu mazuri Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tufikishie salamu. Sisi tunaamini kwa mradi huu wa zaidi ya bilioni hizo 117 ni fedha nyingi na Tanzania ni kubwa, lakini akaona atugawie sisi na bilioni hizi kwenda kujenga mradi mkubwa wa maji. Lakini niseme machache kuhusu chanzo cha mradi huu ambao wameweka msukumo mkubwa mpaka mradi huu kuja hapa. Tunaye Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni jemedari wetu, mpambanaji, mbishi kweli kweli wa maendeleo. Na siku zote naambia wana Mbeya, msihangaike, jimbo haliko wazi, jimbo lina mwenyewe.
Amejaa tele, mnamuona anawanyoosha kote kote. Sasa wewe kisimbilisi ukitokea hapa rafiki yangu, mama mwenyewe mrefu, mimi mwenyewe mfupi, jamani mnaelewa haya lakini Mbeya oye! Sasa ndugu zangu, hakuna haja ya kuhangaika na mambo mengine, lakini ndugu yangu, mnaona Mheshimiwa Oran Njeza, yeye jina lake la kizungu, lakini mambo yake ya hatari kweli kweli. Ndio maana mradi huu leo tunausaini hapa. Amewapeni historia. Walienda huko kwenye maporomoko huko kwenda kuangalia chanzo cha maji, akajiridhisha na akashirikiana na Dr. Tulia, wakishirikiana na serikali kwa ujumla wake pamoja na Wizara ya Maji na Comrade CPA Kayange. Leo hii tunasaini mkataba huu. Hatuna maneno mengi ya kusema. Waswahili wanasema asiyeshukuru duniani hata mbinguni. Mheshimiwa Aweso anatumia sana maneno haya, nimemwibia kidogo msemo wake, maanake ni majina wangu. Na Mheshimiwa Aweso mimi namfahamu, ni mbishi wa maendeleo. Mimi mwaka 2015 wakati wa uchaguzi tulimkuta Mheshimiwa Aweso kipindi hicho anakabidhiwa ilani ya uchaguzi ya CCM akiwa kijana mdogo mdogo hivi. Ni kijana ambaye tulimuona jasiri, na leo hii anatuonyesha ujasiri wake hapa jijini Mbeya. Mwaka 2015 Mheshimiwa Aweso, tunafika pale jimboni kwako tukikushuhudia unaomba kura kwa Watanzania wa jimbo la Pangani, na unaomba kura kwa unyenyekevu mkubwa. Kumbe kweli ulikuwa na dhamira ya kuwatumikia sio wanapangani peke yake, bali na wana Mbeya. Asante sana Mheshimiwa Aweso. Ndugu zangu wana Mbeya, mimi ni waombe wakuu wa wilaya wote wa mkoa huu tushikamane, viongozi wa dini, machifu, mradi huu ukamilike, usiwe na mazongezonge ya aina yoyote, ukamilike, wananchi wapate maji safi na salama, na tuungane kwa pamoja, kuungana na wataalamu wetu, tuwaunge mkono. Kuna mkandarasi hapa, huyu mkandarasi ni dume kweli kweli, sio wa kawaida, ni dume kweli kweli, dume la mbegu wanasema. Lakini pia najua tutaungana kwa pamoja kuhakikisha mradi huu unakamilika, bila kumsahau mkandarasi mshauri. Huyu mkandarasi mshauri Mheshimiwa Jumaa Aweso, mimi nimekutana naye mbali kweli kweli kule Tunduru, akiwa na kampuni yake ya Solar Corner, Power Corner, anaitwa Power Corner ile. Anaitwa Power Corner. Alikuwa analeta umeme kijijini kule mpakani kabisa na nchi ya Mozambiki. Alileta umeme wa sola. Alikuwa committed kweli kweli. Na leo hii amekuja kutufanyia kazi kubwa sana Mbeya. Na yeye ni mwenyeji wa Mbeya wilayani Rungwe. Makofi mengi sana kwa mkandarasi mshauri. Kwa hapa yeye mkandarasi mshauri, lakini kwao Mbeya anaitwa Ngwisa Mpembe. Kwa hiyo ameona afanye kazi hii kizalendo ili tupate maji safi na salama. Na leo tunasaini mkataba hapa. Naomba nimalize. Mheshimiwa Waziri, mimi nazunguka mkoa mzima huu. Ukienda Mbeya vijijini, ukienda Mbeya mjini, ukienda wilaya ya Mbarali, Chunya, ukienda wilaya ya Kyela, Rungwe, Busokelo huko, wao wanakushukuru kwa kazi kubwa unayofanya pamoja na Mheshimiwa Rais kwa ujumla. Lakini liko tatizo moja Itumbi wilayani Chunya. Pale Chunya wanazalisha dhahabu kilo 100 kwa mwezi, wanaileta kwenye soko la dhahabu, lakini wana changamoto kubwa ya maji. Tungeomba Mheshimiwa Waziri tusaidie pale waweze kupata maji safi na salama, ili wachenjue vizuri dhahabu zao, waongeze uzalishaji, walete kwenye soko la madini, ili tupate fedha nyingi za kujenga miradi ya maji ambayo inaendelea kujenga hivi sasa. Lakini moja inaitwa kata ya Ilembo, Mbeya, eneo la Mwala, wana changamoto kubwa ya maji. Mheshimiwa Waziri, ni kuombe na sisi kwa kushirikiana na wadau wa Pareto tunajenga shule nzuri inaitwa shule ya Pareto Girls Secondary School. Nikuombe sana utusaidie maji pale. Ni eneo ambalo la mwinuko lina changamoto kubwa. Nikuombe ikiwezekana kule Tumbi kutupelekea milioni 5 na hapo Mwala 5, kazi imeisha. Mheshimiwa Aweso, mimi na Aweso na nakuamini wewe Miongoni mwa waziri wazuri ambao wanachapa kazi vizuri, Mheshimiwa chapa kazi sana, tupige makofi mengi sana.